Hii ni Mtoro TV.
Mara chache tukazungumza na jamii kwa njia ya misikiti, lakini mara nyingi tunazungumza na jamii katika hadhara hizi za maulidi na vitu kama vile. Mkusanyiko kama huu uliokusanya watu wa kada tofauti, watu wenye uzoefu tofauti, kuweza kukaa pamoja na kubadilishana mawazo kwa namna gani tunaweza tukaijenga jamii yetu, namna gani tunaweza tukailinda amani yetu. Ili ni jambo la kushukuriwa sana. Sheikh Walidi, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, akupe msimamo uliokuwa thabiti, akupe nguvu. Vitu hivi viwe ni kama cheche ya moto. Jamii inahitaji vitu kama hivi. Sisi Dar es Salaam hapa tunaambiwa tuko mamilioni ya mamilioni, lakini tumechaguliwa sisi tuliokuwa katika hadhara hii kuweza kupata faida hii. Lakini uhakika faida hii inahitaji kwa jamii nzima ya wakazi wa Dar es Salaam, kama sio Tanzania nzima. Hili jambo linahitaji na mipango ya muda mrefu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa kama mtu wa mkoa ili tuweze kufika huko mbali na mbali zaidi. Sisi hapa leo tunazungumzia amani. Namna gani tutailinda amani? Timu ya waandaaji ya kongamano hili ametuwekea anwani, mmomonyoko wa maadili unavyochangia uvunjifu wa amani. Kwani amani ni kitu gani? Hii amani ni kitu gani? Amani ni nini? Ni kitu muhimu cha kuweza kukijua hicho. Lakini kabla sijaenda huko, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa wachangiaji wote ambao waliochangia. Kwa kweli mmetendea haki. Mmezungumza mada katika mweko ambao ulikuwa uko mzuri, na hakuna mtu ambaye atakayekuwa hakuguswa katika jambo hilo. Ndugu zanguni, amani ni tunu. Panapokosekana amani, hapana maisha. Haya maneno walisema wanawazuoni wakubwa kabisa wa dini yetu. Wako wanawazuoni waliosema al-amnu nisfu al-aish. Wako waliosema hivyo, al-amnu nisfu al-aish, kwamba amani ni nusu ya maisha. Yaani maisha yote haya tunayoishi, ipe amani nusu yake, yale mengine yaliyobaki ndio tunayachangia katika mambo mengine. Lakini wako ambao waliosema la aisha biduni al-amni, hakuna maisha pale ambapo panapokosekana amani. Haya maneno hayahitaji dalili kubwa wala mazungumzo marefu sana. Sisi tunaangalia katika vyombo vya habari na tunaona nchi gani, nchi za wenzetu huko namna gani wanavyokuwa pindi pale panapokosekana amani. Amani ni tunu, tunu ambayo haiwezi kuijua thamani yake isipokuwa walioikosa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukiikosa kurudi kwake inakuwa tabu, na ikirudi hairudi katika sura ambayo iliyokuwepo. Sisi wote tuwe ni jeshi la kuona namna gani tunashirikiana na kada za juu kuweza kuilinda hii amani ambayo tuliokuwa nayo. Sasa basi, nikiingia katika majumuisho yangu mimi ambayo niliyokuja nayo, mimi sintoenda parefu sana, nitazungumza bimuktadha ya maelekezo tuliyopewa na wanawazuoni waliotutangulia. Hizi kada zote zilizokuwa hapa zinaishi katika jamii. Bodaboda, tukimchukua mzee wetu wasanii, mama yetu ni mlezi, na wengine watakaokuja baadaye, watu wa michezo. Sisi tunaishi katika nyumba moja, tunatofautiana vyumba tu. Kwa hiyo wote tunacheza mchezo huu mmoja, na kila mmoja kati yetu sisi ana jukumu la kuhakikisha kwamba hii amani inakaa katika sura ambayo iliyokuwa iko nzuri. Nimpongeze mama yangu aliyezungumzia Anti Sadaka. Alizungumza, sijui mwenyewe kama anatambua hicho alichokizungumza au kazungumza kutokana na uzoefu wake jinsi ulivyo. Wanawazuoni wanasema hakuna amani bila imani. Haya maneno ya wanawazuoni. Wanawazuoni wetu wa Kiislamu wakubwa wanasema la amana la al-amnu bila al-iman. Kama hakuna imani ya Mungu haiwezi ikapatikana amani. Bali wanasema man arada an yaisha aminan falyakuffa ani dhunub. Wanaotaka waishi maisha ya amani basi waache madhambi. Wanaotaka waishi maisha ya amani hapa duniani waache madhambi. Mtu ukiacha madhambi, tija yake ni kuishi maisha ambayo yalikuwa na amani. Na ndiyo maana utamkuta mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo mwenye wiki yake hii, hakuacha kutuhusia katika mambo mengi mema mema ili tuweze kuwa na maisha ya amani katika hii dunia yetu ambayo tuliyokuwa nayo. Ndugu zanguni, sisi tunaishi, lakini ule msemo ule wa mufti ule, jitambue, badilika, acha mazoea, kama tutauchukua katika kiwango kinachostahiki, Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia. Tatizo lilokuwepo ni kubwa sana. Nguvu kazi ya kulikabili tatizo hili haifanani kabisa. Lakini kwa kuwa ni mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yanakujaga na vitu vya ziada yani. Kwa sababu ukisimama na ikhlasi iliyokuwa iko sawa sawa, Mwenyezi Mungu atakuletea nguvu na utafanikiwa katika jambo lako. Kuna msemo ule unaosemwa na Waarabu kuhusu masuala ya nafsi. An-nafsu in tuhmiluhu ala hubbi ridha shabba, an-nafsu in tuhmiluhu ala an-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi ridha. Nafsi ni kama mtoto, tukiiacha hii nafsi vile tunavyoitaka, basi mtoto mdogo anaweza akawa mpaka shabu mzima kabisa, yeye ananyonya tu. Na hapo niyaunganishe maneno yaliyosema dada yangu hapa, mwanangu Mama Mariam Mtango. Tuna jukumu kubwa sana la kuangalia namna gani tunalea, na kama tunavyosema malezi, au walivyosema mama yangu hapa, malezi yanaanzia ndani ya familia. Lakini sio familia, malezi yanaanzia katika nafsi yako wewe mwenyewe. Wewe kama ukukaa vizuri katika nafsi yako, hata hayo malezi ya baadaye yanaweza kushinda. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wenyewe kwanza, baba na mama. Kwanza we baba lazima uwe mlezi namba moja katika nyumba, kwa kuangalia misingi ambayo iliyokuwa mizuri, misingi aliyotujengea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaidhibiti ile nafsi, ukaiweka katika kioo cha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafanikio yetu yanaweza yakawa makubwa. Lakini tunaweza tukawa tunatwanga maji katika kinu kila siku, kwa sababu hizi nafsi zetu sisi ndio asili ya mafanikio yetu sisi. Kila nafsi inavyokuwa salama na safi, ndivyo mambo mema yanaweza yakaja kwako kwa ziada kila siku. Lakini kila nafsi inavyobadilika na kuwa mbovu nafsi yako wewe, basi wewe mwenyewe utakuwa unadidimia, hata kama ujioni kwamba wewe unadidimia. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa nisimame katika hadithi hii tu, iwe ni kama zawadi kwa wana kongamano hili, kwa kujiangalia sisi wenyewe, tuzitengeneze nafsi zetu sisi wenyewe, yakiambatana na hayo mambo mengine mengine, kwa sababu nafsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nafsu a'da aduwak nafsaka alladhi baina jambaik. Mtume anasema hivyo, adui yako mkubwa wewe unaishi hapa duniani ni nafsi yako uliokuwa nayo unaishi nayo. Huyu ndio adui namba moja, kabla adui wa pembeni. Adui mkubwa, ukishatambua kwamba mimi nafsi yangu ni adui yangu, wewe utapambana nayo, kwa sababu na nafsi kupambana nayo lazima kwamba kuna jihadi ambayo utakayokuwa unatumia nguvu, yani utakayokuwa unatumia. Nafsi itakuwa inakuvuta, Lakini wewe unapambana nayo mpaka unakaa katika mizani iliyokuwa iko sawa. Hapo utaweza kuilea familia yako nzuri. Akipatikana Swalehe analea familia yake nzuri, na Abdallah analea familia yake nzuri, na Juma analea familia yake nzuri, hapo tutatengeneza jamii ambayo iliyokuwa inafuata malengo yaliyokuwa mazuri. Hizi familia zikizidi zikizidi ndio tunaweza tukaibadilisha jamii. Lakini kwanza tuanze na sisi wenyewe na nafsi zetu na mielekeo yetu ya maisha tuliyokuwa nayo. Mtume swalla sallam anasema katika hadithi sahihi iliyokuwepo katika Sahihu al-Bukhari namba 290 namba 2960, akihadithia hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hali ya kikawaida kibinadamu kama Waislamu sisi, anasema huwa tu'radu alfitan ala alqulubi udan udan kalhasir. Sisi katika maisha yetu tuliokuwa nayo kila siku, kila mmoja kati yetu sisi anapitishiwa mitihani ni mingi sana. Tafsiri yake ni hiyo, mingi, haina idadi. Tafsiri aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam pale anasema ni sawa sawa na ile inaitwa chano, ile chano ile ya kutengenezea ukili, ile ya ukili inayosuka ukili ile inaitwaje ile? Chano, eh? Chano ile ndio inasuka ukili. Sasa Mtume ametoa mfano hizo fita ni jinsi zinavyokuwa nyingi kama zile chano zinazotengeneza mkeka, ni nyingi mno. Tu'radu hadhihi alfitan, hizi fitna unaletewa wewe kama Muislamu, lazima hizo zitakujia tu. Anasema fa ayu qalbin ashrabaha nuktati fihi nuktatan sauda, hizo fitna zitakazokuja kuna njia mbili, ima uikubali au uikatae. Ukiikubali fitna mbaya ambayo iliyokuja, imekujia jambo labda wewe useme uongo, litakujia sema uongo hapa, au litakujia kuna mtu kakufata kwa mambo mabaya, unakubaliana naye, mimi nikubaliane naye. Au imekujia fitna yoyote ile iliyokujia katika kutafuta pesa katika njia zisizokuwa sawa sawa, wewe umekubaliana naye. Mtume anasema nakatati fi qalbika nuktata sauda, inagonga katika moyo wako nukta nyeusi, inagonga katika moyo wako nukta nyeusi. Lakini kwa upande wa pili, wa ayi qalbi ankaraha nakatati nuktatan bayda bimuqabil, fitna hizo hizo zikaja kwako wewe, wewe ukikataa ile fitna ukasema mimi sisemi uongo, nitasema ukweli, inakuja katika moyo wako nukta nyeupe inagonga pale. Kwa hiyo hapa tunakuwa na mioyo miwili kwa mujibu wa mambo jinsi yalivyo. Ima moyo wako utakuwa mweupe kwa kuwa wewe kila kinachokuja kizuri unakikubali, au moyo wako unakuwa mweusi kwa kuwa wewe kila kibaya unachokikubali kinachokuja kwako wewe unakikubali. Sasa Mtume sallam anasema katika hali hizo mbili hizo, yule ambaye atakayekuwa anakubali kila kitu, inakwenda mpaka moyo wake unakuwa mweusi murbadan, yani mweusi kabisa kabisa, mpaka anafikia Mtume anasema unakuja kuwa kalkuzi almujakhia, unakuja kuwa ule moyo wako kama glasi ambayo iliyokuwa imepinduliwa namna hii. Ameleta mfano, glasi ikipindulia namna hii inaweza ikaingia maji? Haiingii maji. Moyo mweusi alafu unafanana na glasi ambayo iliyokuwa imefunikwa. Mtume anasema ukifika katika hali hiyo, la yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran, ukifika hapo wewe kila baya litakalokuja kwako wewe ni zuri. Yani wewe hapo umeshamaliza sasa. Yani wewe hapo katika hii dunia tu tena mambo mengine yaje, lakini wewe kwanza moyo wako haujui baya. Fanayadhi billahi min dhalik. Kila mmoja kati yetu sisi anapita katika hali hizo, na ndiyo maisha ambayo tunayoishi nayo. Kila mmoja yastafti qalbahu, kila mmoja ajiulize katika moyo wake, kati yetu sisi tuko wapi? Sisi tuko katika moyo huu mweupe ambao waliosema Mtume sallam, au tuko katika moyo mweupe? Sasa anasema ukiwa wewe umeukataa utakuwa mweupe vizuri tu, La yadhurruka shay'an madamat as-samawati wal ard, hakitokudhuru kitu wewe maadama mbingu na ardhi ipo, hakitokudhuru umekataa na moyo wako umekuwa mweupe. Huu ni msingi mkubwa aliyotuwekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanawazuoni wetu wa elimu ya tasawufi wameuweka huu kama dira ya maisha yetu. Sasa we baba, wewe mama, unatakiwa uyaelewe haya. We baba upo, lakini swala tano uswali. We kila ukiwa uswali nyeusi inakuja pale. Kila uswali nyeusi inakuja tu. Unapata adhari tu, ah, mimi bwana jamaa hii nitaiswali mbele pale. Sio hivyo baba, moyo wako unaanza kupotea huko. Utapotea, utapotea, utapotea. Matokeo yake kukosa swala kwako wewe linakuwa jambo la kawaida. Na hata ukipata mtu wa kukupa mawaidha hizi swala ziswali, wewe utaona kwamba huyu mtu ananichelewesha, ananipeleka sehemu ambazo zisizokuwa ziko sawa sawa, wewe unapotea moja kwa moja. Na hali hii iweke katika kila jambo, yani mpaka katika familia yetu. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zanguni katika imani, msingi wa yote haya tunayozungumza ni sisi wenyewe kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili familia iweze kufanya kazi vizuri, lazima hili lipatikane. Ili watu wa kitongoji wale wakae sawa sawa, ili jambo lazima liweze kupatikana. Lazima tusimame na misingi iliyokuwa iko nzuri, tutengeneze yani kitu katika nafsi zetu. Hichi kitu ndicho ambacho kitakachopeleka haya majambo mbele. Wazee wetu waliotangulia, Sheikh Walidi, walituwekea mambo ya tasawuf. Sheikh Kidago, walituwekea mambo, lengo lao lilikuwa ni hili. Lengo lao lilikuwa ni hili, yani kuhakikisha kuiangalia nafsi kule ambako inakotokea. Au nakosea Sheikh? Lakini sasa hivi haya mambo hayapo. Sisi tunakwenda Sheikh katika mawalidi, tunaona namna gani hata wale ambao wanaosimamia yale maulidi, ile athari ya kwamba sisi tunamswalia Mtume haipo katika nafsi. Yani pale pale unaona hali halisi jinsi ilivyo. Ndio pale niliposema yani hali yetu ni ngumu mno sana, lakini huu ni mwanzo, na mwanzo Mwenyezi Mungu aujalie wa kheri na baraka. Tumemsikia hapa mtu wa bodaboda akieleza, mashehe mko wapi? Mashehe mko wapi? Tunatakiwa mashehe twende kwa bodaboda, tunatakiwa mashehe tuwe na ziara za mashuleni, tunatakiwa mashehe tuwe na maziara katika, juzi umefanya jambo zuri mpaka katika magereza. Twende tukawatembelee. Sisi tumeshuhudia, nilienda Kuwait kule, wale walipewa kitu kimoja, lakini serikali yao walisema mtu akihifadhi Qur'ani katika jela anatolewa. Kukawa na hafla moja ya wafungwa wanaotolewa jela Kuwait, nikahudhuria ile hafla. Akasema kumbe mambo yanawezekana kimalezi. Sisi hatuwezi tukawatoa jela, lakini tutawapa maneno ya kimungu Mungu. Mungu akitoka pale anatoka katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kazi tuliyokuwa nayo ni kubwa, lakini ianze katika nafsi zetu sisi wenyewe, alafu haya mengine yote yanayokuja yaje kukamilisha, ili tuweze kuijenga jamii ambayo ilikuwa iko nzuri. Mashehe wetu wa kata, mashehe wetu wa wilaya, mashehe wetu wa mikoa wana majukumu mazito, sio majukumu ya kuangalia protokoli za kiidara tu. Kuna majukumu ya kuangalia namna gani tunaiathiri jamii ili tuweze kuipata jamii ambayo ilikuwa iko nzuri. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala yuwaffiqana fi kulli khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.